E Bwana, nakuinulia nafsi yangu, e Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Anamwinulia nafsi yake mtumishi wa Mungu Daudi. Bwana, nakuinulia nafsi yangu na nimekutumaini wewe daima, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda. Kuna mahala ambapo unapita pagumu na watesi wako wanafurahia hiyo, kwa unapopita hapo ni vyema, hapo ndio pazuri. Hiyo ni kwa habari ya huduma ulio nayo, kanisa, maisha na vyote ambavyo ulipo navyo. Lakini bado anamtumaini Bwana. Bwana, nakutumaini wewe, adui zangu wasifurahie kuhusu hilo. Namna kungoja, hawataibika hata mmoja. Wataibika watendao uhaini bila sababu, wanaotenda maovu, watenda mambo hayo, wataibika wao. E Bwana, unijulishe njia zako, unifundishe mapito yako, uniongoze katika kweli yako na kunifundisha. Naam, wewe ndiye Mungu wa wokovu wangu, na kungoja wewe mchana kutwa. Maanake huyu mtu anatulia mbele za Bwana, anapeleka mahitaji yake, anaomba kumaanisha, Bwana, unifundishe njia zako, ziende katika njia zako za kweli. Na katika maombi hayo kuna uvumilivu. Asema Bwana, nakungoja mpaka utakapofanya, mpaka Bwana utende. Bwana, nakungoja wewe mchana kutwa. E Bwana, kumbuka rehema zako na fadhili zako, maana zimekuwa kutoka zamani. Usiyakumbuke makosa ya ujana wangu, yale ambayo tulikuwa tunayafanya before, yale ambayo tulikuwa tunayaishi, wala maasi yangu. Unikumbuke kwa kadri ya fadhili zako, e Bwana, kwa ajili ya wema wako. Bwana yu mwema, mwenye adili, mwenye hofu. Kwa hiyo nitawafundisha wenye dhambi njia, wenye upole atawaongoza katika hukumu. Wenye upole atawafundisha njia zake. Njia zote za Bwana ni fadhili na kweli kwao walishikao agano lake na ushuhuda zake. E Bwana, kwa ajili ya jina lako usamehe uovu wangu, maana ni mwingi. Bwana Yesu asifiwe. E Bwana, kwa ajili ya jina lako ulisamehe uovu wangu, maana ni mwingi. Kuna mahali ambapo Bwana anasema na sisi kwenye mambo mengi sana. Issue ni utii tu. Ni utii. Na hakuna ambacho mtu kitamkuta kama Bwana hajasema na yeye. Lazima atoe taarifa, kuna moja, mbili, tatu kitatokea. Kuna mahali ambapo unaweza ukawa umefanya kwa kukosea, kwa kujua ama kutokujua, ukashangaa umeingia kwenye upotevu. Lakini unaona ni kwa namna gani mtumishi wa Mungu huyu anaporudi muda wote na kutubia. Kwanza akaomba msamaha na rehema, anapeleka na mahitaji yake. Sababu Bwana unirehemu, Bwana unitafishe, Bwana unitakase. Manake kaanza kutanguliza kwanza kusamehe vile vyote ambavyo vilimtokea yeye. Baada ya hapo sasa anaambia njia za Bwana ni fadhili na kweli kwa wale walishikao agano na ushuhuda zake. E Bwana, kwa ajili ya jina lako unisamehe uovu wangu, maana ni mwingi. Ni nani amchaye Bwana atamfundisha katika njia ile aliyoichagua. Nafsi yake itakaa hali ya kufanikiwa, hao wanaofuata kweli. Wazao wake watairithi nchi. Sasa ukiona uirithi nchi kuna tatizo. Siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawafundisha agano lake. Pamoja na kuirithi nchi ni pamoja na hilo agano lake, kwamba utairithi. Sasa siri hiyo ipo kwao ukimtafuta. Macho yangu humwelekea Bwana daima, naye atanitoa miguu yangu katika uovu. Macho yako wewe yanamwelekea nani? Nani ndio tumaini lako wewe la kwanza? Niangalie na kunifadhili, maana mimi ni mkiwa na mteswa. Kuna mahali ambapo ukipitia kwenye magumu fulani, jamii na watu wote watakutenga, watakuona labda ufai au si kitu kwa wakati huo.
Hakuna tena msaada mwingine ambao utakopo nao. Katika shida za moyo wangu unifanyie nafsi na kunitoa katika dhiki zangu ambao unaipitia. Utazame teso lako na tabu yangu, unisamehe dhambi zangu zote. Bado naendelea kuomba toba. Watazame adui zangu, maana ni wengi, wanichukia kwa machukio ya ukali. Unilinde nafsi yangu na kuiponya, nisiaibike, maana na kukimbilia wewe. Tunamkimbilia nani? Binadamu ama Mungu? Ukamilifu na unyofu zinihifadhi, maana na kungoja wewe. E Mungu, umkomboe Israel katika tabu zake zote. Israel unaweka jina lako. Mungu nikomboe Frenki katika tabu zangu zote. Somo la leo ni rudisha. Rudisha. Bwana Yesu Kristo ametupa jina la kwake yeye mwenyewe, jina anaweza kutuokoa. Matendo ya Mitume 4:12. Ametukirimia jina linalopita majina yote. Lakini kuna pahala ambapo sisi ambao tunaamini Yesu Kristo tunakosea, na ndio maana tunaweza tusione hiyo nguvu ikifanya kazi. Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5. Neno la Mungu linasema, Matendo ya Mitume 12 mstari wa 5, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati wa Herode alipotoka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili. Walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro ubavuni, akamwamsha akasema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Malaika akamwambia, jifunge, kavae viatu vyako ukafanye. Akafanya hivyo. Kisha akamwambia, jivike nguo yako ukanifuate. Akatoka nje akamfuata, wala hakujua ya kuwa ni kweli yaliyofanywa na malaika. Basi alidhani ya kwamba anaona maono. Na walipopita lindo la kwanza na la pili, wakaja hata mlango wa chuma wa kuingia mjini ukafungukia wenyewe. Wakatoka nje wakapita katika njia moja. Mara malaika akamwacha. Hata Petro alipopata fahamu akasema, sasa nimejua yakini ya kuwa Bwana amemleta malaika wake na kunitoa mikononi amenitoa katika mkono wa Herode na katika kutazamia toka kwa taifa la Wayahudi. Nao alipokuwa akifikiri hayo, akafika nyumbani kwa Mariamu mamaye Yohana, ambaye jina la pili ni Marko, na watu wengi walikuwa wamekutana humo wakiomba. Petro alikuwa kifungoni, kafungwa, lakini nyuma kanisa lilikuwa linaomba. Sio mchungaji wapendwa, kanisa lilikuwa linaomba. Petro katoka gerezani. Bwana Yesu asifiwe. Somo la leo ni rudisha. Waliotoka gereza, waliokamatwa kwenye magereza wakatoke kwa jina la Yesu. Kanisa liliomba kwa bidii. Petro akatoka, akaachiwa kutoka gerezani kwenye vifungo. Bwana akatuma malaika yake akamtoa. Lakini kilichofanyika hapa ni maombi. Kumbe kuna siri kubwa sana kwenye maombi.
Bwana Yesu asifiwe. Kanisa liliomba, tunapungukiwa hicho. Na leo katika siku ya mosi ya tarehe ya mwezi wa 6 tarehe 1 tukaombe hii. Kama kuna kitu chochote kinashikilia kwa habari ya huduma kikarudishwe kwa jina la Yesu. Kilichokuwa kifungoni kwa habari ya uchumi kikarudishwe kwa jina la Yesu. Kwa habari ya huduma vikarudishwe kwa jina la Yesu. Hiyo ni kwa familia yako, kwenye uchumi wako virudishwe. Bwana Yesu asifiwe. Jumatano iliyopita tuko kwenye ibada hapa, tukaomba namna kukua kiroho. Tukasema kuna haja kubwa ya sisi kuendelea kukua. Nilichokuwa nazungumzia kukua ni pamoja na kuwepo kwenye maombi. Kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Manake kusoma neno na kuomba. Kusoma neno na unaomba. Unajitengea tu muda wako. Unasoma neno na unaomba. Unarudisha kila kilichotekwa mateka. Nimsikia zuri mama anasema kuna kitu vigumu sana muda mwingine ni kurudisha vile ambavyo vimepotea kwenye huduma. Ni kurudisha. Tulikuwa tunafundisha habari ya vijana tamaa. Kamshukuru Mungu naye Jumapili, Ijumaa hii tulikuwa na mtumishi pale akaombea habari ya vijana. Na tuliomba sana kwa mkesha kwa wale ambao walipata kibali cha kuweza kufika. Yale maombi yataki kukomaa pale. Natakiwa tuendelee kuomba vile. Tunaendelea kukomboa na kurudisha. Kukomboa na kurudisha. Tunarudisha walio vifungoni wakatoke. Siku moja mtumishi wa Mungu anasema, hivi kitokea mtu mmoja hapa akaja kutoa ushuhuda wake, yani nilikuwa sehemu moja huko nimerudi. Kuna haja tena kuendelea kuhubiri injili hapa? Utakuwa wenyewe hapa, watu wamejaa wenyewe. Kurudisha. Unarudisha nini? Kuna vitu ambavyo ndani mwako vimefungwa, vipo kwenye magereza. Ama ni wewe mwenyewe pia upo kwenye gereza lakini hujijui kama upo kwenye gereza. Huduma huenda ipo hapa kwenye gereza, lakini kanisa liliomba kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Liliomba, Petro akaachiwa, akatoka. Petro wa leo ni mimi na wewe, kwa pamoja ni kanisa. Tukiomba kwa bidii unatoka. Kuna mahali tunasema mbona tupo hivi hivi, kuna mahali tupo tuna vitu vizuri lakini tupo leo hivi. Kuna mahali tumestuck, tumekwama fulani. Leo tunatoka kwa jina la Yesu. Tunatoka. Isaya 42:22 nasemaje? Isaya 42:22. Isaya 42:22, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana okoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Huduma hii nayo imekuwa mawindo, wametekwa kwenye mashimo na imewekwa kwenye magereza, imekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Kwenye nafsi yako kila kilichoibiwa kitarejeshwa leo kwa jina la Yesu Kristo. Kilichoibiwa, kilichotekwa. Kuna mahala fulani unafika lakini ni kifungo fulani. Unajiuliza tangu Januari mpaka leo umeishi kwenye maombi lakini bado havijarudi. Unaomba. Kanisa liliomba kwa bidii mpaka Petro akatoka. Naomba kwa bidii. Watu wanatoka kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hey, watu wanatoka.
Usione tunavokaa tunaomba hivi, watu wapokei, wanapokea. Hata ibada leo watu wanasikiliza vizuri tu, ila wametekwa wasifike. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wamekamatwa wasifike. Leo tukarudisha na maombi haya ya kukomboa yasiwe kwa sababu ni leo tu, tutaomba leo, Bwana kanipa kibali wiki ijayo. Yaani kuna siri kubwa sana katika maombi. Kama kanisa liliomba Petro akatoka, na sisi tukiomba itakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa amesema neno langu mimi ni panga, ni kweli, likitoka wala halirudi, linatimiza mapenzi yake. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli. Nasema mimi si kama mwanadamu niseme uongo, kwa maana lazima itatimiza mapenzi yake na watatoka. Watu wanajua kweli ya huduma hii. Sema tunachokisikia ni kizuri sana, lakini kuna pahala ambapo wanakamatwa. Na hata kwa wale ambao wamepata kibali pia cha kuja kwenye huduma, kuna mahala pia wanashikiliwa watoke hapo. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa rohoni watanielewa. Isaya 43 mstari wa kwanza hadi wa 13. Lakini sasa Bwana aliyekuhuruku, e Yakobo, yeye aliyekuumba, e Israeli, asema hivi: usiogope, maana nimekukomboa. Nimekuita kwa jina lako, wewe yu wangu. Pitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Kwa nini tunapitia hiyo shida, magumu fulani? Kasema sisi ni wake, we don't have to worry, usiogope. Shida tunapigana vita ya kimwili sana, lakini vita yetu ni ulimwengu wa kiroho, ila we fight against flesh, mwili. Usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe yu wangu. Upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Maana mimi ni Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako. Nimetoka Misri kuwa mkombozi wako, nimekutoa Misri kuwa mkombozi wako. Misri pale ambapo ulikuwa unaishi kabla kumjua Kristo hapo awali. Maana mimi Bwana Mungu wako, mtakatifu wa Israeli, Mwokozi wako, nimekutoa Misri kuwa mkombozi wako. Nimetoa Kushi na Sheba kwa ajili yako, kwa kuwa ulikuwa na thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa, nami nimekupenda. Kwa sababu hiyo nitatoa watu kwa ajili yako na kabila za watu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope, maana mimi ni pamoja nawe. Nitaleta wazao wako toka mashariki, nitakukusanya toka magharibi. Nitaiambia kaskazi, toa, nayo kusi, usizuie. Waleteni wana wangu toka mbali na binti Sayuni toka miisho ya dunia. Leo leo waje, watatoka, watatoka kwa jina la Yesu. Kila mmoja aliyeitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wa Mungu, mimi nimemuumba na mimi nimemfanya. Walete vipofu walio na macho na viziwi walio na masikio, na wakusanyike mataifa yote, kabila zote wakutanike. Ni nani miongoni mwao awezaye kuhubiri neno hili na kutuonyesha mambo ya zamani?
Na walete mashahidi wao wapate kuhesabiwa kuwa na haki, au na wasikie wakisema ni kweli, ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, na mtumishi niliyemchagua, mpate kujua na kuamini na kufahamu ya kuwa mimi ndiye. Kabla yangu hakuumbwa Mungu awaye yote, wala baada yangu mimi hata kuwapo mwingine. Mimi naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Nimetangaza habari, nimekuokoa, nimeokoa, nimeonyesha, na hapakuwa Mungu wa kigeni kati yenu. Kwa sababu hiyo ninyi ni mashahidi wangu, asema Bwana, nami ni Mungu, nami ni Mungu. Bwana apewe sifa. Na uona ukuu wa Mungu. Ameshazungumza kwamba hapana mwingine ila ni yeye, naye ndiye aliyetuokoa. Usiogope, usifadhaike. Leo unatoka kwa jina la Yesu. Hapana maana mwingine. Maana kama kuna adui yote anazuia hapa kwa habari ya huduma, anazuia hapa, anasema pale isi hivi. Kama ni habari ya maneno, kama ni habari ya nini, leo hii wanarudishwa kwa jina la Yesu. Kwa maana amesema hapana mwingine aliyekuwapo zaidi ya mimi. Mstari wa 11, mimi ni naam, anasema mimi naam, mimi ni Bwana, zaidi yangu mimi hapana mwokozi. Nimetangaza habari, nimeokoa, wakaokolewe kwa jina la Yesu. Tuna vitu vizuri. Kwa nini kumekuwa hivi? Kwa nini? Tunatazamaga muda mwingine great moment hapa. Why we are still here? We have to move. Tuongezeke. Kuna namna hapa. Lakini wote hao watakuja kwa jina la Yesu. Waleteni vipofu walio na macho, vipofu wa rohoni hao wataona. Tuna vitu vizuri sana, lakini mpaka inakuwaje? Rudisha hao, rudisha hao, rudisha hao. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Maombolezo 3, Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 hadi 23 anasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa rehema zake hazikawi, ni mpya kila uaminifu wako ni mkuu, hatutaangamia za Bwana. Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 na 23. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa rehema zake hazikawi, mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Hatuangamii, hatuteketei. Kama huduma hii ni ya Bwana mwenyewe Mwokozi, hatutaangamia. Sio tu kwa habari ya huduma, kila anayemwamini Bwana Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake hataangamia, ila atastawi. Ila kuna mahala tu hatujautafuta uso wa Mungu kwa kumaanisha, bado tunapigana vita ya kimwili sana. Ndio tatizo la kwetu wengi, tunapigana kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili. Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14.
Mungu linasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kuomba na kuutafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Tukijinyenyekeza mbele za Bwana, ametuhakikishia kwamba atasikia toka mbinguni na kuiponya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tukijinyenyekeza mbele za Bwana na kumwambia Bwana, tunaomba huduma yetu isiwe ya kawaida. Zipo huduma nyingi, lakini tunataka Gombo Maranatha isiwe ya kawaida. Nataka mimi ndani yangu nisiwe wa kawaida. Una watu wengi sana, lakini nataka nisiwe wa kawaida. Mpaka watu waseme wewe ni mtu wa tofauti sana, huduma yenu ni ya tofauti sana, sio ya kawaida. Tuombe kiasi ambacho hata mtu akigusa pale ile geti apokee uponyaji huko huko, aseme ile huduma sio ya kawaida. Na inawezekana. Tunatoka shuhuda hapa nyingi zinatoka, sema mtu ameenda sehemu anaomba, lakini unakuta kabla hajafika hata kumuona mtumishi, mtu kugusa tu ile eneo tayari amefunguliwa pale pale, amepokea pale pale. Bwana Yesu asifiwe. Na inawezekana. Kwa nini Yesu alipokutana na yule anamwambia, twende kamwambia mtoto wangu mimi ana hali mbaya, akamwambia naomba useme neno tu mwanangu atapona. Akumgusa yule mtoto, ila anamwambia mwanao yupo mzima na kurudi nyumbani anaendelea vizuri na hali haina, atawekea mikono wangapi? Tunaomba bado ataenda kazi, lakini tunataka mtu akigusa pale kapokea. Licha ya kwamba kutetaji, lakini mtu akifika tu kikanyaga hivi apokee. Yaani kuna wakati naisigi mpaka hata akipita kwenye ile barabara, yaani angalau anapita tu apokee. Ile njia sio nzuri kabisa ile. Nguvu ya Mungu itembee pale. Bwana Yesu asifiwe. So watu wanapita pita hapo wanasema ah, kanisa kanisa napita pita sio sawa. Wajua kwamba ipo Mungu. Ezekieli sura 22 mstari wa 30. Leo tutaenda kuomba. Leo ni tarehe 1 mwezi wa 6, kumwambia Bwana arudishe utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko ule wa mwanzo, na ikawa hivyo kwa jina la Yesu. Ezekieli sura 22 mstari wa 30. Neno la Bwana nasema, nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayejinyenyekeza, nami nitatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu. Lakini sikuona mtu. Kwa sababu hiyo nimemwaga ghadhabu yangu juu yao, nimewateketeza kwa moto kwa hasira yangu, nami nitaileta njia yao wenyewe juu ya vichwa vyao, asema Bwana Mungu. Nani huyo kafanya hivi? Hata mmoja hakuna. Hakuna. Tuepuke hiari. Ghadhabu inayokuja ni kubwa sana, ni ngumu sana. Mahali palipobomoka hakuna anayesimama. No one stand forth. Kuna. Bwana anasema nisije nikaiharibu hiyo nchi. Maana nini anatakiwa kusimama? Ni sisi Gombo Maranatha. Tusimame na Kusimama kwenyewe kuwe serious. Mahali palipobomoka kwenye nchi tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame asije akapaharibu. Yeremia 32:17. Na hili ndilo neno la mwisho. Ni maombi, kuomba. Yeremia 32:17. Hapana neno lililo gumu lisilowezekana. Kwa maana kile alichokiomba kinawezekana kwa Mungu kufanyika, na kinawezekana kufanyika na kutendeka. Haleluya. Naomba tusimame. Tusimame. Tukarudishe hivi vitu. Tukufu Bwana wa mwisho nyumba hii utakuwa mkubwa kuliko wa mwanzo. Leo tarehe mosi ya mwezi wa 6, tunaomba Bwana ukafanye. Tunaomba Bwana ukafanye. Tunaomba Bwana ukafanye. Bwana akafanye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hii ni saa 1 dakika 15 inaingia. Tutaomba hapa walau mpaka kamili saa 2. Tutafute uso Mungu kwa kumaanisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo, tusimame. Mama atatuongozea tenzi pale fupi, tenzi ambao Roho Mtakatifu atamuongoza, kisha tuingie kwenye maombi kutaka uso wa Mungu kwa kumaanisha.
Baharini, enezeni mbiwi, Yesu aponya. Imbeni na vitani ya kwamba Yesu aponya kwa nguvu ya Kombozi. Haleluya, Yesu aponya. Imbeni wenye shida, unapoumwa moyo na kaburini imba, Yesu aponya. Mawimbi ni uende ya kwamba Yesu aponya. Wenye dhambi jueni, haleluya, Yesu aponya. Visiwa na viumbe, vilindi itikeni, na nchi shangilieni, Yesu aponya. Upepo tangaze ya kwamba Yesu aponya. Mataifa yashanga ya kwamba Yesu aponya. Milima mibondeni, sauti isikike ya wimbo wa washindi,
Mungu wa majeshi, hakika mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Tunakushukuru kwa sababu neno ambalo Bwana amesema nasi kwa habari hii ya rudisha vile ambavyo Bwana Yesu Kristo vimetekwa, vimefichwa, vimekamatwa katika mikono ya mdhalimu. Bwana Yesu Kristo unakwenda kurudisha saa hii kwa jina la Yesu Kristo, kwa Isaya 2:22, kwa Isaya 3 mstari wa kwanza hadi 13. Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu, rudisha kila kilichoibiwa, kilichokamatwa. Wapo Bwana Yesu Kristo maelfu na maelfu wamepata huduma hii ya kwamba ni kweli, lakini Bwana wamefungwa fahamu zao, wametekwa nafsi zao, wamefungwa akili zao. Kwa jina la Yesu Kristo saa hii tunakomboa katika hiyo mikono ya mdhalimu iliyokamata na kufunga fahamu zao, iliyofunga mioyo na nafsi zao. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu tunakomboa kivyote kwa habari za maisha yao walipokamatwa na kufichwa katika mikono ya mdhalimu, kwa habari ya siri zao, siri ya baba zao, baba zao, kwa habari zote za kikabila, za kijamaa, za kiukoo, za kitaifa na kimataifa zilizowafunga kwa jina la Yesu Kristo saa hii. Kwa Isaya 2:22 tunarudisha kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo vimaji vilivyofunga. Bwana Mungu wa majeshi, saa hii fungua fahamu zao, fungua nafsi zao, fungua mioyo yao, wapate kujua kweli ya Bwana, wapate kujua kweli ya ndio ya Bwana, wakafungulie kwa maisha yao Bwana Yesu Kristo, wakapokee kweli na pia gospel kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Saa hii kama Bwana aliweza kumwezesha mtumishi wa Mungu, Bwana ukamtoa katika gereza, Bwana ukamtoa kwenye vifungo, ikiwa kanisa liliomba kwa bidii, nami Bwana Yesu Kristo kwa yale Matendo ya Mitume 12 tunaomba kwa bidii, kila kilicho mateka saa hii kikatoke, saa hii kikatoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa habari ya huduma vikatoke kwa jina la Yesu, kwa habari ya uchumi vikatoke kwa jina la Yesu. Asubuhi ya leo kila kilichofungwa, kilichotekwa, kilichowekwa kwenye magereza, waliofungwa kwenye magereza, kwa jina la Yesu asubuhi ya leo wakatoke, wakatoke kwa damu ya mwana-kondoo, kwa Ufunuo 12:1, Ufunuo 12:11, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, saa hii wahi vikatoke kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila kilichoshikilia, kila kilichofunga juu ya fahamu zao kikaharibike kwa damu ya Yesu, kikaharibike kwa damu ya Yesu, na kutoka katika mikono ya mdhalimu. Kwa Yeremia 22:3, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, kwa habari ya vijana, kwa habari ya mabinti, kwa habari ya watu wazima wa kiume na wa kike, kwa jina la Yesu Kristo wanatoka saa hii, wanatoka kwa habari ya watoto, wanatoka katika jina la Yesu, kwa hiyo vifungo na magereza, wanatoka kwa damu ya Yesu, wanatoka kwa damu ya Yesu, wanatoka kwa damu ya Yesu. Kila kinachopumbaza juu ya fahamu zao, haijalishi Bwana Yesu Kristo ni mafundisho ya kimataifa na manabii wa uongo wamefunga, lakini ile kweli yao ya Kristo Bwana inayopiga kila uchao ikawatoe kwa jina la Yesu, ikawatoe kwa jina la Yesu. Kwa Isaya 43 mstari wa kwanza hadi 13, Bwana amesema neno lako ni kweli na ni dhahiri, wala hapana miungu mingine isimama mbele yako. Ikasimama saa hii Bwana, kila aina ya mdhalimu, kila aina ya nguvu, kila aina ya hatia inayoshikilia Bwana Yesu Kristo, tunasogeza mbele zako kuwaombea rehema, kuwaombea rehema kwa namna ambavyo Bwana Yesu Kristo aliishi kwa kuifuata mataifa, kwa kuifuata ile ya dunia hii. Bwana Yesu Kristo, tunatubu, tunawatubia kwa jina la Yesu Kristo, tunaombea rehema kwao, tunaombea rehema ambao Bwana Yesu Kristo wanapata kujua kweli, lakini Bwana amefunga kwenye fahamu zao. Tunatubu kwa nafsi zao Mungu wao, tunawatubia kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu Kristo warehemu na kufungua saa hii kilichofunga kwenye ardhi, kwenye anga, kwenye mimea, kwenye nyota, kwa habari ya huduma hii saa hii Bwana, ile nguvu yako Roho Mtakatifu iweze kutenda na kufungua na kuponya, tunahitaji Bwana Yesu Kristo kwa habari ya huduma hii. Yule atakayegusa boti lile akapokea uponyaji, atakayegusa nyayo zake katika ardhi hii akapokea kufunguliwa, akapokea kuinuliwa, akapokea kubarikiwa. Tunakataa kila namna ya mazoea, tunakataa kila namna ya kufuata kawaida, nasi Bwana tunakutaka wewe. Ikiwa Bwana amesema watu wanyenyekeza mbele zako kwa Kristo, Bwana ataisikia kutoka mbinguni na kujibu. Nasi Bwana tunashuka saa hii mbele zako Bwana kwa unyenyekevu mkubwa, tukitafuta uso wako Bwana kwa bidii, tukihitaji Bwana ukatudhihirishe, ukahitaji Bwana Ile kweli yako na nguvu yako na Roho yako Mtakatifu kwenye huduma hii Bwana ikadhihirike hata leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Dhihirisha nguvu yako na ile kweli yako Bwana, watu wapokee na kuendelea, watu wapokee na kubarikiwa, watu wapokee na kufunguliwa. Shuhuda zako Bwana zikadhihirike kwa nguvu ya Mungu mbele yako. Nawe Bwana umesema na kushinda kushinda na kupambana na Mungu. Nawe Bwana Yesu Kristo kwa kweli hii leo Bwana tukipata uso wako wa kweli Bwana amesema tufanye kwa hiyo Bwana kuna nabii Bwana kanisa lipo kwa bidii wakatoka kwa jina la Yesu Kristo kwa ajili ya mifumo kama wanatoka kwa jina la Yesu Kristo, wanatoka kwa jina la Yesu Kristo, wanatoka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la viambaza, kwa jina la makaburi, kwa jina la shina, kwa jina la fimbo ulilofungwa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu Kristo, kwenye asili ya baba yako, ya mama yako, kiukoo, kijamaa, kikabila, kimataifa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye mifungo, toka kwenye hizo mila, toka kwenye viambaza, katika jina la Yesu, toka saa hii, toka saa hii, kila ulipofungwa, kila kilichoshikiliwa, kila kilichokamata kwa habari ya ufahamu, saa hii unaachiliwa ufahamu wake, unaachiliwa nafsi yake, unaachiliwa mwili wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kilichofunga juu ya ufahamu saa hii, ile kweli yako Kristo, watu wamepokea na kuhubiria kweli, wamejua, ila zimefungwa fahamu zao. Saa hii tunakomboa, tunakomboa, tunakomboa. Ardhi, kamata ardhi, kamata ardhi. Tunakomboa kwenye ardhi imeshikwa, tunakomboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walivyokamata saa hii na kuficha na kukiweka mateka kwa Yeremia 22:3, wanatoka, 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 wanatoka kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Toka saa hii, toka saa hii, toka saa hii. Waliotoka kutoka masokoni, magombani, wanatoka saa hii. Walioingiza nyumba ya kukutanisha, wanatoka saa hii. Waliokamata na kuibia, wanatoka saa hii. Waliopiga mizigo ya wanatoka saa hii. Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliopokea kuendelea kile Bwana fahamu zao zimefungwa, wanatoka kwa jina la Yesu, wanatoka kwa jina la Yesu, wanatoka kwa jina la Yesu Kristo. Kila aina ya silaha iliyoinuliwa Bwana inapiga kwa upanga wa Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Na kwa nguvu ya Bwana kupiga kwa ajili ya walinzi wako pepo, walinzi wako zote walioshikilia na kuwafunga kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, vilivyofungwa kwao, waliowashikilia sasa na kuwalinda wasitoke. Haijalishi kuna maneno na maneno ya maovu kwa habari ya Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wanatoka na kukombolewa, wakatoka kwa jina la Yesu, wakatoka kwa jina la Yesu, kwa habari chini, wakatoka kwa jina la Yesu Kristo, wanaotoka zikatoka kwa jina la Yesu Kristo, zikatoke, zikatoke, vijana wakatoke, vijana wakatoke pale walipokamatwa na uhaini, uovu, waliokamatwa na uzinzi, wakatoke kwa jina la Yesu. Walipokamatwa na mitandao, wakatoke kwa jina la Yesu. Waliokamatwa na smartphone, waliokamatwa na internet, toka kwa jina la Yesu Kristo, kupitia maji, kupitia vyakula, wakakamata na kutoka kwa mikono ya mdhalimu, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo, toka kwa jina la Yesu Kristo. Hakutakuwa na uchawi wa Mungu leo Desemba 23, kwa damu ya Yesu Kristo saa hii wanatoka katika mikono, wanatoka kwa Yesu Kristo, kama ilivyo kwa Petro, kanisa lilipo kwa bidii, nao wakatoka katika Yesu, wakatoka kwa jina la Yesu, wakatoka kwa jina la Yesu. Unafanya ukombozi saa hii, kaskazini, magharibi, kusini, mashariki, wala isizuie, wakatoka kwa jina la Yesu Kristo. Waje
Sauti yako amuru sasa, wote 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 vyote vilivyochukuliwa, vyote vilivyoibiwa, tunajua uliye Alfa na Omega, ulivyoviumba ni kamili, ni vyema, vimebarikiwa na wewe. Vilivyobarikiwa vikarudishwe, vilivyolaaniwa vitoke kwa jina la Yesu Kristo. Bwana, rejesha vyote vilivyoumbwa na wewe kwa ajili ya utukufu wako. Wewe umefanya, na wale waliowafanya kwa utukufu wako ni wewe umewaumba, na Bwana ndio uliobariki, na vyote vilivyobarikiwa vikaishi kwa utukufu wako, havitaishi tena kwa kumtukuza shetani. Kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, ardhi sikia, ukatoe vilivyomezwa kwako vikatolewe, vilivyozikwa kwako vikatoke. Fungua kinywa, toa, toa, toa. Haijalishi alizika nani, haijalishi kwa maneno na matamko na uganga gani, toa, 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 toa. Fungua kinywa.
Yesu. Haijalishi kwa uganga, kwa ulozi, kwa kafara, kwa matambiko. Saa hii una masikio, fungua, fungua, toa, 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 viachie kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Magereza, mnasikia malaika pita, alitolewa pepo, na leo wanatolewa wote waliokusudiwa. Maana Bwana anasema ataamuru iachie kaskazini, kusi, ataamuru kwa jina la Yesu. Saa hii, saa hii, magereza, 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 malaika pita, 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 gereza kwa gereza, la ukoo, la familia, la mtaa, la uchumi, la ndoa, la afya, la elimu, la heshima, kwa jina la Yesu, la hatima, kwa jina la Yesu. Gereza, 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 haya, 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 haya. Bwana anapita mwenyewe, mkono wa Bwana ulionyoshwa, mkono wa Bwana wa kuume unaenda kuwatoa wote, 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 wote. Saa hii ni amri, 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 msako kwa msako, kila gereza la mtaa, la mtaa, la mtaa, la mtaa, la kiroho, la kimwili, la ufahamu, la fikra, la uchumi, la elimu, la afya, la mji, la ndoa, kila gereza, kila gereza la uchumi, kwa mamlaka jina la Yesu, kwa mamlaka jina la Yesu. Ni amri, ni amri, ni amri, ni amri, ni amri, ni amri. Malaika pita, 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 pita. Kanisa liliomba, nasi tunaomba, nasi tunaomba, nasi tunaomba. Tuko hapa, tuko hapa, tuko hapa, na Bwana ndiye mfalme, na Bwana ndiye aliyesema, na Bwana ndiye aliyenena, na neno lake ni hai, na neno lake lina nguvu, na neno lake ni kali, na neno lake halirudi bure, linafanya mapenzi yake, linafanikiwa katika lile alilotuma. Tunalituma kwenye magereza, kwenye mashimo, kwenye mapango, kwenye nyumba za kufungwa, kwenye kila vifungo vya asili, vya uonevu, vya uharibifu, vya mateso, vya huzuni, vya uchungu, vya ukiwa, vya utupu, vya giza. Haya, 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 saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii. Mungu wetu si Mungu aliye mbali, ni Mungu aliye karibu. Haijalishi kijijini, haijalishi ni mjini, haijalishi ni mkoani, haijalishi kila mahali. Uweza unapita, uweza unapita, uweza unapita. Unaweza Bwana wa mabwana, unaweza Mungu wa miungu, maana ndivyo ulivyosema, nitaiambia kaskazini toe. Nasema saa hii, sauti hii ipenye, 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 ikawe moto, ikawe moto, ikawe moto, ikawe moto, moto ni moto, ikawe moto wa kutoa, wa kutoa, wa kutoa. Kaskazini toa, kusini toa, mashariki toa, magharibi toa, kabila toa, jamaa toa, ufahamu uachiliwe, akili iachiliwe, vipawa viachiliwe, heshima iachiliwe, furaha iachiliwe, ndoa iachiliwe, matumbo yaachiliwe, hatua za kila mmoja ziachiliwe, karama ziachiliwe, vipawa viachiliwe, familia ziachiliwe, kila kilichoibiwa. Sasa hivi mwenye uweza, mwenye mamlaka amesema anatoa, amesema anatoa, na sauti ya Bwana ina nguvu, na sauti ya Bwana ina azama, na sauti ya Bwana ina uweza, na sauti ya Bwana ni moto, ni tetemeko, ni radi, kuzimu yote hakuna amani. Saa hii, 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 kama Bwana alivyoumba toka mwanzo, uliumba kilicho kamili na ukabarikia, na ni chema sana. Chochote ambacho kimekamatwa, e Bwana, hata kikabaki kuwa laana, nasema kwa neno lako hili, e Bwana, wakati, majira, muda sahihi, saa hii, katika jina linalopita majina yote, Bwana mwenye uwezo wa kurejesha anarejesha. Bwana aliyesema ni mwaminifu, yeye ni mtakatifu, aliyosema haitarudi bure, linafanikiwa, linafanikiwa, sio baadaye, sio baadaye, sio baadaye, sio baadaye. Makaburi yanatoa, mashimo yanatapika, kuzimu inaachia, bahari fungua kinywa, toa, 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 toa. Haijalishi ni nani alitupa baharini, Bwana mwenye uwezo wa kutoa, kwa sauti yako, kwa neno lako, kwa mkono wako ulioonyeshwa, malaika komboa, fungua, fungua, toa, minyororo inaachia.